Serikali haitekelezi wajibu wake. Wafanyakazi wanatambua wajibu mkubwa unaotekelezwa na serikali katika kuendeleza masuala mbalimbali, katika kutanua ajira kwa wafanyakazi, kwa Watanzania ambao wanahitaji ajira kwa kiasi kikubwa, katika kuendeleza masuala mbalimbali ya muhimu katika kukuza uchumi wa taifa letu. Brass Band wako mbele, wanapita mbele. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima kubwa tunakuomba sasa utuongoze, tusimame ili tuweze kuanza kuyapokea maandamano haya makubwa na ya kihistoria. Mbele kabisa wametangulia wanamichezo. Wanasema michezo ni afya na ajira. Tutunze mazingira, tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo. Tawi la CCM Chodau nao wanasisitiza ujumbe huo muhimu kwamba michezo ni afya na nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na tiba kwa ugumu wa maisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tawi la Tuico Lodhia Steel Industries nao wapo uwanjani. Azia Agent Africa, East Africa nao wanaendelea kusisitiza juu ya nyongeza ya mishahara kwamba ndio msingi wa mafao na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Wizara ya Uchukuzi nao wanatoa ujumbe mahususi juu ya michezo na mazoezi yako. Wizara ya Uchukuzi wanapita mbele yako. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha, wenyeji wetu tawi la Chuge, chini ya Mheshimiwa Paul Makonda wamefanya kazi kubwa sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Arusha DC wanang'ara kweli kweli. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa ndio wanafanya kazi katika ngazi za msingi ili kuhakikisha sera mbalimbali zinazotungwa zinatekelezwa. Utumishi wa umma, Ofisi ya Rais. Utumishi wa umma ulioboreshwa ni chachu ya utendaji kazi unaozingatia haki na wajibu. Asanteni sana. Tunaona Ofisi ya Taifa ya Mashtaka nao wapo wanaandamana. Mkuu wa wilaya ya Arumeru nao wanaendelea. Tunaona wanaendelea. Wizara ya Maliasili na Utalii nao wanaendelea. Mama anafanya makubwa kwenye utalii, anaitangaza Tanzania. Lakini pia tunaona wengine.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wakiongozwa na Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru. Asante sana na Tengeru. Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru TICD, nyongeza ya mishahara, msingi wa mafao bora, kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Asante sana. Twico Kioo Limited, asante sana Twico. Kamatek, tunashukuru sana. Asante Kamatek. Asante Tengeru, wanapo wengi kweli kweli. Asante sana. Naomba tuchangamke, ukipita hapa unachangamka, changamka ukicheza. Asante sana. Kwako.
Tunaomba waandamanaji tuchangamke, tukimbie tafadhali. Wale tunaongoza maandamano tutoe nafasi, twende kwa haraka. Kwa hiyo tunaomba waandamanaji tutembee, tushangilie, tukimbie. Tumpungie mikono Mheshimiwa Makamu wa Rais. Punga mikono. Tanzania oye! Mshikamano! Punga mikono, shangilia. Punga mikono. Tunaendelea kuwaona KKKT Dayosisi ya Kaskazini na wapo wanaandamana. TBC Tanzania, nyumbani kuliko mzee Salo Mtitu, nako wanapita, wanaendelea kuwahabarisha Watanzania. Shirika bora kabisa la kujivunia linaitangaza Tanzania, linawahabarisha Watanzania. Kunjua bango vizuri tulione. Wizara ya Uchukuzi, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Ardhini, nao watu wanaendelea kuandamana. Nyongeza mishahara ni msingi wa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, piga makofi kwa TARI, nao wanaandamana. Wanafanya kazi kubwa katika kuhakikisha Watanzania wanapata mbegu bora na kilimo kinakuwa nchini, mazao yanaongezeka. Asante TARI. Ofisi ya Taifa ya Takwimu nao wanaandamana, punga mikono. Kama nilivyosema hapo awali, tunayo sera yetu ya ulinzi ambayo iliruhusu vyombo binafsi vya ulinzi kwa usimamizi maalum ili kurahisisha Masuala yanayohusiana na ulinzi kwa umma wetu, kwa Watanzania na kwenye maeneo mbalimbali. Hiyo sera zetu tuliamua wenyewe kwamba hatuwezi kutegemea kwamba vyombo tulivyo navyo vya ulinzi viende kila mahali. Kwa hiyo makampuni binafsi yaanzishwe ili yachangie katika ulinzi wa taifa letu. FGA wanafanya kazi nzuri sana katika kuzilinda taasisi mbalimbali, na hawa ni mfano wa utekelezaji mzuri wa sera yetu ya ulinzi katika taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Shirika la Viwango Tanzania, walimu kwa maendeleo ya taifa letu, walimu kwa maendeleo ya nchi yetu, walimu kwa kufuta ujinga, walimu oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali yetu imeendelea kuwasikiliza walimu. Mambo mbalimbali yameendelea kutolewa, miundombinu ya elimu imeendelea kuboreshwa, vifaa mbalimbali vikiwemo vishikwambi vimetolewa, mitaala mbalimbali ya elimu inaendelea kuboreshwa. Walimu, nani kama walimu?